Baraza hili halipaswi tu kuangalia masuala ya wafanyakazi, bali kujadili pia kuangalia mwelekeo wa serikali na nafasi ya ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali katika kufikiwa kwa malengo ya serikali, na pia kwa kiwango gani ofisi yenu inatekeleza majukumu yake na kukidhi matarajio ya serikali. Hata hivyo, ikumbukwe kuwa serikali inazingatia sana suala la taasisi zake kuwa na mabaraza ya wafanyakazi, kwani yalianzishwa kisheria na madhumuni kwa madhumuni ya kuishauri serikali katika ngazi za idara, taasisi na wizara kuhusu usimamizi wa kazi na rasilimali watu, utekelezaji wa majukumu, kulinda haki na wajibu wa waajiri na wafanyakazi, kutoa ushauri kuhusu kujenga hali bora ya kazi, maslahi ya wafanyakazi na usimamizi na kusimamia haki za ustawi katika sehemu za kazi. Aidha, ni wajibu wa mabaraza haya kama vyombo vya ushauri na usimamizi kuhakikisha kuwa waajiri na watumishi wanatambua wajibu na haki zao. Pia wanazingatia maadili ya utumishi wao ili kuleta matokeo ya utendaji wa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili linamuhusu sana afisa utumishi wa taasisi hii. Niwaombe sana, maeneo mengine niliyopita, yani nimekuta hata kumbukumbu za watumishi hazijakaa sawa. Yani mjue leo mpo kazini, kesho mtakuwa wastaafu. Ni wajibu wa afisa utawala kuhakikisha kila mtu kumbukumbu za faili lake zimekamilika ipasavyo, kwa sababu kwa sasa unaweza usione tatizo, lakini wakati wa kustaafu ndio hapo ambapo panaleta shida sana. Ndugu wajumbe wa baraza, nipende kuwakumbusha kwamba serikali ya awamu ya sita imedhamiria kwa dhati kuondoa uzembe na vitendo vyote vya rushwa na ubadhirifu mahala pa kazi. Hii ikiwa ni pamoja na kubana matumizi yasiyo ya lazima ili kuongeza tija. Hivyo ni wajibu wa kila mtumishi wa ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali kuhakikisha anafahamu wajibu wake mahali pa kazi ili kutekeleza malengo aliyopangiwa na kuhakikisha anayakamilisha katika muda uliopangwa. Hali kadhalika ahakikishe anatumia mali na vifaa alivyokabidhiwa kufanyia kazi. Kwenye eneo hili la rushwa ni waombe, kwa sababu nyie ni taasisi ambazo mchango wenu ni kusimamia haki za watu, na kwenye haki za watu kila mtu anataka afanye yani apate haki hata kama iko kinyume cha utaratibu, aipate kwa kujiondoa kwenye eneo ambalo anaona kama linamletea kadhia mbalimbali. Sasa sisi ndio technicians wa kuhakikisha kwamba haki inatoka katika utaratibu ulio sahihi. Kwa hiyo niwaombe kwamba jamani, masuala haya ya kusema hebu njoo tuzungumze tutaelewana, maana yake mtakuwa mnaiangusha taasisi inayoaminiwa na serikali. Na ninajua kuna wakati mwingine, unajua rushwa ni kitu ambacho ni cha ajabu sana, na mara nyingi kina sura ya kuanzia pale kwenye kushukuru. Yaani unaweza ukafanyiwa kitu, mwananchi anafanyiwa kitu alafu anarudi na kakopo ka juice, asante sana, asante sana za namna hiyo zikiwa 10, siku isipokuja asante sana kwa yule asiyekuwa na uwezo wa kununua hilo kopo, pale ndio panaanza tena tifutifu. Lakini wengine wanataka kukatiza. Watumishi wa serikali wote wanajitambua, ila wale wanaotaka kuja kupata huduma kwetu, wengine wanakuwa na ushawishi ambao unaweza kukupeleka kwenye vikwazo. Tusimame imara.
Wakili Mkuu wa Serikali. Ndugu mgeni rasmi, kikao hiki ni cha pili cha Baraza la Wafanyakazi katika Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali kwa mwaka wa fedha 21/22. Kikao hiki ni utekelezaji wa takwa la kisheria la kuwashirikisha wafanyakazi katika uongozi wa pamoja mahala pa kazi, rejea kanuni namba 108 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003, vile vile kifungu namba 73 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya majadiliano ya pamoja na kanuni namba 24 za majadiliano ya pamoja katika utumishi wa umma za mwaka 2005.
Ndugu mgeni rasmi, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ilianzishwa mwaka 2018 chini ya tangazo la serikali namba 50 la mwaka 2018, ambapo kwa muda mfupi tangu kuanzishwa kwake ofisi hii imeleta mafanikio makubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa imesaidia serikali kupata ushindi katika mashauri yaliyofunguliwa na katika mahakama mbalimbali ndani na nje ya nchi.